Ni msemo maarufu unaosema kwamba binadamu ana mipango yake, lakini pia Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Zari alivyokuja Tanzania siku tatu zilizopita, watu wengi walikuwa wanahitaji kufahamu kwamba Zari anaweza kukaa siku ngapi nchini Tanzania, lakini Zari huenda alipanga aweze kukaa wiki, wiki mbili, lakini mpaka sasa hivi kuhusiana na taarifa ambazo zimeweza kutufikia sasa hivi hatujajua kama Zari anaweza kwenda huko au anaweza kubaki Tanzania kuendelea kuenjoy pamoja yeye na familia yake. Kuna picha mbalimbali ambazo zimesambaa leo hii mtandaoni Instagram zikimhusisha aliyekuwa shemeji wa Zari the Boss Lady anayefahamika kwa jina la Ginimbi amefariki dunia. Watu wengi walikuwa wanahitaji kufahamu kwamba Ginimbi ni nani, lakini kwa research ya juu juu, huyu jamaa alikuwa ni mfanyabiashara, lakini pia kifo chake, amefariki kifo cha ajali ya gari. Inasemekana kwamba alikuwa anatembesha gari kwa spidi kali sana na ndio iliyompelekea umauti wake mjini Harare. Zari mpaka sasa hivi hajaandika lolote kupitia mtandao wa Instagram, lakini watu mbalimbali Uganda, Kenya, East Africa kiujumla na watu kutoka sehemu mbalimbali wamepata kuandika namna ambavyo wamehudhunishwa na kifo cha Ginimbi. Kiukweli kabisa huyu jamaa alikuwa anakula maisha mazuri. Kuna picha mbalimbali ambazo amekuwa akiziposti Instagram, lakini mbaya zaidi masaa 12 yaliyopita ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Ginimbi, kuna posti mbalimbali ambazo alikuwa anaziposti na kuandika caption nzuri kabisa. Lakini ukiingia kwenye Insta story ya Ginimbi usiku wa jana kwenye mida ya saa 2 usiku ya Tanzania, aliweza kuposti video akiwa anaingia kwenye gari lake aina ya Rolls Royce ambayo ni gari ya gharama sana, na Ginimbi alipokuwa anaingia humo ndani, maskini ya Mungu hakujua kwamba hiyo gari ndiyo ambayo inaenda kumuua. Basi baada ya masaa machache tu Ginimbi alipopanda hiyo gari, inasemekana alikuwa ndani humo na marafiki zake wawili, na bahati mbaya marafiki zake wawili mpaka sasa hivi hawajagundulika ni nani na nani, kwa sababu hiyo gari ilipopata ajali iliungua vibaya mno ndani na ilikuwa ni ngumu sana kuwatambua wale watu ambao walikaa siti za nyuma. Lakini inaonekana Ginimbi alinusurika kuungua sana na alirushwa nje na gari, ndipo kifo kimemkutia nje kabisa ya gari, lakini wenzake waliokuwa ndani kule waliungua na inasemekana kabisa kwamba hakuweza kujulikana ni wakina nani. Mpaka sasa hivi kuna taarifa ambazo zinazidi kusambaa sana mtandaoni kuhusiana na chanzo kamili cha ajali, lakini dereva bodaboda ambaye alikuwa anatembea kando kando ya barabara inasema kwamba chanzo kikubwa sana ilikuwa ni high speed, kwamba walikuwa wapo speed kali sana wakina Ginimbi, na hiyo ajali imetokea kwenye mida ya saa 11 alfajiri wakiwa wanarudi nyumbani kwake. Of course ni taarifa za kusikitisha sana, na issue mbaya ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na Zari the Boss Lady. Kuna picha mbalimbali ambazo za zamani zinamuonesha kwamba Ginimbi akiwa na Zari the Boss Lady, na kuna hii picha kwenye miaka 2015 wakati Tiffah bado alikuwa ni mdogo kabisa, inamuonesha yupo Ginimbi, Tiffah pamoja na Zari the Boss Lady. Hivyo inaonekana alikuwa ni mtu wa karibu sana kwa Zari the Boss Lady. Kwa namna moja au nyingine, huu msiba unamhusu sana Zari the Boss Lady. Ikiwezekana Zari the Boss Lady anaweza hata kwenda kwenye mazishi ya Ginimbi ambayo hivi karibuni tutapata taarifa na tiba rasmi kuhusiana na siku ya maziko ya Ginimbi. Kiukweli watu wengi wamesikitika kwa sababu alikuwa ni mfano wa kuigwa na watu wengi sana, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye ana inspire na kumotivate vijana wengi ambao wanahitaji na wanapenda mafanikio katika maisha yao. Cha kusikitisha zaidi, inasemekana kwamba mama yake mzazi na Ginimbi alifariki miezi michache iliyopita ndani ya mwaka 2020 hii hii, na leo hii tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2020 Ginimbi na yeye amefariki dunia. Lakini pia siku yake ya kuzaliwa ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 10. Hivyo basi amefariki ndani ya mwezi wake wa kuzaliwa. Kiukweli kabisa ni taarifa ambayo inaumiza akili pamoja na vichwa vya watu wengi sana waliokuwa wanampenda Ginimbi kutokana na mambo mbalimbali ambayo alikuwa anayafanya. Hapo chini ni nafasi yako wewe kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na Ginimbi, lakini angalizo tu kwa vijana wa sasa hivi kwamba tukiwa njiani spidi kidogo iwe ni spidi ya kawaida kabisa. Asante sana na nikutakie siku njema.
Na weekend pamoja na mapumziko mema kabisa. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Asante sana, karibu tena.